Takribani waandishi wa habari 14 walikamatwa nchini Venezuela siku ya Jumatatu walipokuwa wakiripoti kuhusu mgogoro uliosababishwa na operesheni ya kijeshi ya Marekani iliyomkamata kiongozi wa nchi hiyo Nicolas Maduro. Muungano wa wafanyakazi wa vyombo vya habari nchini humo ulieleza kuwa karibu wote waliokamatwa isipokuwa mmoja walikuwa wakifanya kazi kwa mashirika ya habari ya kimataifa na wengine wao waliachiliwa huru baada ya siku hiyo, huku mwandishi mmoja akifukuzwa nje ya nchi. Vyombo vya habari vya kigeni kwa muda mrefu vimekuwa vikikabiliwa na vikwazo vikali nchini Venezuela na idadi ndogo tu ya waandishi wa habari wanaopata viza za kufanya kazi nchini humo. Kukamatwa kwa waandishi wa habari hao kulijiri wakati Delcy Rodriguez alipoapishwa kuwa rais wa mpito muda mfupi baada ya kutangaza yuko tayari kushirikiana na utawala wa Rais Donald Trump ambao ulidai ungekuwa na nafasi ya kusimamia Venezuela. Kwa mujibu wa muungano huo, waandishi wa habari walikamatwa na vikosi vya usalama katika pembezoni mwa jengo la bunge la taifa pamoja na katika eneo la Altamira ndani ya mji mkuu Caracas. Angalau wawili walikamatwa na maafisa wa idara ya ujasusi wa kijeshi huku wengine wakishikiliwa na vyombo vya ujasusi wa kiraia. Taarifa hiyo iliongeza kuwa vifaa vyao vilichunguzwa, simu zao zilifanyiwa upekuzi na jumbe zao za maandishi pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii zilizosomwa bila idhini. Waandishi wa habari kutoka Colombia na waandishi wengine kutoka Hispania pia walikamatwa katika mpaka wa Venezuela na Colombia karibu na mji wa Cucuta. Matukio haya yametokea katika kipindi cha mvutano mkubwa wa kisiasa nchini Venezuela kufuatia kukamatwa kwa Nicolas Maduro na mke wake na vikosi vya Marekani katika uvamizi wa alfajiri uliosababisha vifo vya makumi ya walinzi na askari wa usalama. Ingawa tukio hilo lilishangiliwa na baadhi ya Wavenezuela waliompinga Maduro, hususan walioko nje ya nchi, hali ya tahadhari na ukimya ulitawala miongoni mwa raia waliobaki ndani ya Venezuela. Kwa muda mrefu, upinzani wa Venezuela umekuwa ukilalamikia vitisho na mashinikizo waliokumbana nayo wanaopata maoni yanayokosolewa utawala wa Maduro.